La shirikisho la Azam Sports likiletwa na yule yule Azizi Nyoni Njarambaya, mchezaji wa zamani wa Sigara, Simba Sports Club na AFC kwa maana ya Arusha Football Club, ndiyo ambaye analipeleka kombe lile katika stage kwa ajili ya wananchi. Nilikwambia kwamba huyu ni AFC kindakindaki na ana chumba chake ndani ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Azizi Nyoni Njarambaya analinyanyua kombe lile.
Captain George Mkuchika, mbunge wa Newala pale, lakini vile vile yupo mbunge wa Tanga Ummy Mwalimu na shabiki wa Coastal Union, na amevaa kabisa jezi yake ya Coastal. Huyu ni Joseph Ziwa.
Joseph Siwa akiwa na huzuni ya hali ya juu. Ball Kids, vijana ambao wamefanya kazi ya kuhakikisha mipira inakuwa haipotei, wanapata picha ya pamoja wale Ball Kids. So ya mfungaji bora wa ASFC ikienda kwa Abdul Suleiman Sopu, akienda kukabidhiwa tuzo ile. Miongoni mwa wageni wa heshima ni John Mongella, mkuu wa mkoa wa Arusha, na Sopu anapata heshima ya kukabidhiwa tuzo ya mfungaji bora akiwa na magoli 9 katika msimu wa 2021-22.
Na hii ni seti ya waamuzi: Ahmed Arajiga, Frank Komba, Janet Balama, lakini vile vile na Kayoko ambaye ndio alikuwa fourth official.
Ni FIFA Badged Referees.
Hakika ni jambo la kujivunia. Wanatambulika na CAF, wanatambulika na FIFA.
Wagosi Kaya Coastal Union kwenda kuchukua medali za mshindi wa pili wa ASFC. Si haba, si haba,
Second runner wa msimu huu, kama bingwa msimu huu ndio second runner wa msimu uliopita. Huwezi jua mwakani inaweza ikawa ni zamu yenu.
Washindi wa pili Wagosi wa Kaya sio Ndima.
pengine kijiti cha kupokezana.
Coastal Union Mangosh, mchezo mzuri kabisa, na hawa ni wananchi Young African, msimu wa kwao huu, taji la tatu wanalipata baada ya ngao ya hisani ligi kuu Tanzania bara, na sasa wanaenda kufuta vumbi kwenye eneo ambalo waliweka kombe la Azam Sports Federation 2016.
Hongereni, safari haikuwa nyepesi.
Huyu ni Nasir Nabi, alikuja kama mnyonge na sasa ni shujaa. Alitokea El Merreikh ambapo walimfurusha, amekuja kuibukia mitaa ya Twiga na Jangwani, anawapa mataji matatu msimu huu. Raia wa Tunisia ambaye amewahi kufundisha Saudi Arabia.
Ni Mwali ndiyo ambaye anakwenda kukabidhiwa katika mikono ya Bakari Nondo Mwamnyeto, El Capitano is in their hands.
Hapo ni captain kwa captain wanakabidhiana makombe.
Captain Mkuchika akimkabidhi taji Captain Mwamnyeto wa Young Africans. Ni furaha iliyoje kwa wananchi. Yanga Sports Club ni mabingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports msimu wa 2021 2022, taji ambalo wanalinyanyua katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta kwa gharama ya Wagosi wa Kaya Coastal Union. They are winners once again. Yanga Sports Club mabingwa kwa mara nyingine. Definitely, definitely total domination ya msimu 2021-22 kutoka kwa wananchi Yanga.